Marko sura ya 6. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia walishangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Haleluya. Haleluya. Leo kwa dakika chache nataka nizungumze kidogo kuhusu mtu wa imani. Mtu wa imani. Nimetangulia kusema ya kwamba nafasi mojawapo ya Yesu Kristo, jina mojawapo, Yesu anaitwa mtenda miujiza. Haleluya. Haleluya. Yeye ni mtenda miujiza. Alitenda wakati wa maisha yake ya kawaida, akiwa mwanadamu wa kawaida. Yesu alitenda miujiza. Alizunguka Yerusalemu, alikwenda Galilaya, alikwenda Samaria akiwa anatenda miujiza. Haleluya. Haleluya. Hapa tumesoma Yesu alikuwa amekwenda Nazareti, mahali alikozaliwa. Alipokwenda kule mahali alipozaliwa, watu walimshangaa. Walimshangaa kwa hekima aliyokuwa akizungumza. Walimshangaa kwa mafundisho aliyokuwa akifundisha, kwa sababu walifahamu alivyokuwa amekuwa pale kijijini kwao. Sasa amekwenda kihuduma. Amefika pale, wenyeji wa Nazareti wanasema huyu si yule tunayemfahamu. Huyu si yule mwana wa seremala Yusufu? Ndugu zake tunao hapa kwetu. Wakataja kaka zake, wadogo zake, wakataja pamoja na dada zake na maumbu zake, hawapo hapa kwetu. Amepata wapi miujiza hii? Wanashangaa. Haleluya. Haleluya. Miujiza Yesu aliyoitenda Ilishangaza. Na kawaida ya muujiza lazima ushangaze watu. Haleluya, haleluya. Jambo lolote likitendeka lisipowashangaza watu, huo sio muujiza. Muujiza lazima uwashangaze watu. Muujiza lazima watu waseme amepata wapi mambo haya? Huo ndio muujiza. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu ya kawaida ya miujiza, utendaji wa miujiza umepungua, na shida ya miujiza kupungua ama kutokutendeka, shida haipo kwa mtenda miujiza, shida ipo kwa kanisa la leo. Sema amen. Haleluya. Shida ipo kwetu. Kanisa la leo limepoteza uwezo wa kutenda miujiza kwa jina la Yesu. Ndio maana miujiza leo inapotendeka, watu wanashangaa, wanasema haiwezekani. Mambo kama haya hayawezekani. Kwa nini? Kanisa la leo tunatembea pasipo miujiza. Ndio maana miujiza ikitendeka leo, ni rahisi kusema kwamba huyu anatumia nguvu za giza. Hii miujiza ni pepo. Hii miujiza inatoka kuzimu. Ni kweli. Iko miujiza inayotoka kuzimu na iko miujiza inayotengenezwa, iko miujiza pia ya uongo, lakini iko miujiza inayofanywa na mtenda miujiza Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Hata kama tusipoona miujiza inayotendwa na Yesu leo, haiondoi ya kwamba Yesu amekoma kutenda miujiza. Anatenda miujiza. Sema amen. Sema amen. Wiki kwenye mitandao ya kijamii ambao umetembelea huko, kuna jambo moja limetrend sana, limesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ambao ni muujiza ambao mtumishi wa Mungu mmoja, mama mmoja alisimulia, akiwa anasimulia mapito ambayo wamepitia yeye pamoja na mume wake. Sasa hivi ni watu ambao wamefanikiwa, wana huduma kubwa, lakini anaeleza kwamba mnapotuona hivi hapa tulipo, kuna mahali tumepita kwenye mazingira magumu, tumepita kwenye maisha magumu, huwezi kuamini. Akaeleza huyo mama anasimulia, anasema kuna wakati ulitokea wakiwa wanatumia jiko la gesi, mitungi. Akawa anaeleza wakati huo wanatumia gesi, gesi iliisha kwenye mtungi, na mwanaume yuko hapo, mchungaji wakati huo. Wakati yule mama anapika, gesi imekata. Yule mama akamwambia mume wake, akamwambia gesi imeisha, tunafanyaje? Yule mchungaji, mtumishi wa Mungu, hana fedha za kwenda kujaza gesi tena, na chakula kipo jikoni, gesi imeisha. Yeye alichoamini, alijua Jehova Yupo anaishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Alijua Yesu tunayemsema, hatumsemi Yesu wa nadharia, tunamsema Yesu mtenda miujiza. Yeye anatokea wakati ambao tunajiuliza, haleluya, wakati ambao tunajiuliza, tunasema tunafanyaje hapa? Sina mtu wa kunisaidia, sina fedha, nafanyaje? Wakati tunaposema tunafanyaje, ndipo haleluya, mtenda miujiza unapomwita yeye anatokea. Haleluya, sema amen kwa jina la Yesu, sema amen. Yule mtumishi wa Mungu akakumbuka, akasema ninaye mtenda miujiza. Akamwambia mke wake, akamwambia niletee huo mtungi wa gesi. Akaletewa mtungi wa gesi, akauchukua mtungi wa gesi, yeye anasimulia, akachukua mtungi wa gesi akapuliza. Gesi ni hewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaposikia gesi, gesi ni hewa. Alipopuliza akamwambia mke wake, Bwana amejaza gesi katika mtungi huu, anza kupika. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema huyo ndiye Yesu anafanya. Nasema huyo ndiye Yesu anafanya, anaitwa mtenda miujiza. Mama yake Mariamu, mama yake na Yesu pale Kana, wakati divai imeisha, watu wamechanganyikiwa, bwana harusi amechanganyikiwa, divai imeisha, watu wanasema tunafanyaje? Mariamu mama yake na Yesu akakumbuka anaye Yesu mtenda miujiza. Haleluya. Unaye Yesu mtenda miujiza. Nasema yuko Jehova mtenda miujiza. Na hata mchana wa leo, haleluya, anakwenda kutenda mambo ya ajabu kwenye ibada ya leo. Sema amen. Sema amen. Na msema Yesu ambaye yu hai, yeye anaishi, ni yeye yule jana, leo, hata milele. Alitenda jana, anatenda na leo, na ataendelea kutenda hata kwenye ibada leo. Kuna mtu mmoja, wawili, watatu wanakwenda kupokea muujiza yao mchana wa leo. Sema amen. Sema amen. Mariamu akamkumbuka Yesu, akasema mwanangu namfahamu, tukiwa nyumbani alifanya mambo ya ajabu. Nakumbuka kuna wakati anawaza, kuna wakati niliishiwa unga, maji yamechemka, nimeweka maji kwenye unga, nimeweka unga kwenye maji, wakati unga umeisha, nikawaza nafanyaje? Na mwanangu Yesu alikuwepo hapo. Yesu akasema, mwanangu, mama yangu usihangaike, niko mimi ambaye kwa namna ya kawaida mimi ni mwanadamu, lakini mimi pia ni Mungu, naweza kufanya mambo ya ajabu. Yule Yesu akiwa ni mdogo, alichosema akamwambia mama, kuna muujiza unakwenda kutokea. Alipotamka muujiza unakwenda kutokea, oh, unga ukatokea. Yule mama akaendelea kupika. Haleluya, haleluya. Yule mama Mariamu hakuwahi kupata shida Yesu akiwepo. Yesu akiwepo mahali, hauna sababu ya kujiuliza itakuwaje. Nasema Yesu akiwepo, yeye anatenda miujiza. Sema amen, sema amen kwa jina la Yesu. Sikiliza, Mariamu akawaambia, Akamwambia bwana harusi, akamwambia mkuu wa meza, akasema msiwaze, yuko Yesu tunaye hapa, lolote atakalowaambia fanyeni. Halo, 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 lolote atakalowaambia msipishe, fanyeni. Akamwita Yesu akamwambia, mwanangu, tumeishiwa divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu bado. Lakini kwa sababu ya hali hii imetokea, waambie walete yale mabarasi, yale mamitungi yaliyoko kule ya kutawadhia, waambie wayalete, wajaze maji. Lolote atakalowaambia fanyeni. Hawakujiuliza mabarasi, vitu vya kutawadhia, tuweke maji. Lakini kwa sababu Mariamu amesema lolote atakalowaambia fanyeni, wakaenda ile mitungi wakaijaza maji. Bwana asifiwe. Walipojaza maji, Yesu akawaambia, choteni kidogo mumpelekee mkuu wa meza aone. Alipokwenda kuonja, mkuu wa meza, mimi nasema haleluya, haleluya. Nasema habari za Yesu, haleluya. Sisemi habari za mtu mwingine, sisemi habari za nabii mwingine, nasema habari za Yesu aliyekufa akafufuka, aliyesema niueni, baada ya siku tatu mimi nitafufuka. Nasema habari za Yesu, haleluya, ambaye yu hai, yu hai, anaishi. Sisemi habari za mitume waliokufa hawakuweza kufufuka. Sisemi habari ya manabii waliokufa hawakuweza kufufuka. Nasema habari za mtu mmoja, yeye anaitwa Jemedari, yeye anaitwa Yesu, yeye anaitwa jiwe kuu la pembeni, yeye anaitwa Niko ambaye niko, ndiye ninayemsema mchana wa leo anatenda miujiza, atatenda hata mchana wa leo. Sema amen, sema amen, sema amen. Walipopeleka kwa mkuu wa meza, kwa meza alipoonja akashangaa. Muujiza wa Yesu lazima washangaze watu. Haleluya, haleluya. Huyu ndiye Yesu. Unapoona mtu yupo katika kiwango fulani cha maisha, kuna mahali amepita, ana mambo mengi ya kusimulia, mapito aliyoyapitia, amepita. Mtumishi wa Mungu aliyesema kwamba alipuliza upepo gesi, mtungi ukajaa gesi, alipita. Mungu anatusaidia tunapopita. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu mmoja, baba yetu Askofu Sile, alikuwa anaeleza akiwa ananifundisha Dodoma, mimi nimepita chini yake, amenifundisha. Akawa anasimulia moja ya mapito, mambo yaliyomtokea wakati wa mwanzoni mwa huduma yake. Alikuwa katoka ni mfanyakazi wa maliasili, ameacha kazi, ameingia kwenye huduma. Akaanza kupita kwenye maisha magumu sana ambao hakuwahi kufikiri kama anaweza kupita kwenye maisha namna hiyo.
Ilikuwa ni kwa muda mrefu tangu ameanza kumtumikia Mungu hakuwahi kula nyama. Nyama kwake ilikuwa ni jambo adimu. Siku moja akasema, Mungu, mimi umeniita nikutumikie. Tangu nimeanza kukutumikia sijala nyama. Akaomba akasema. Alipoomba vile akamaliza. Anasema akiwa anatafakari, yupo nyumbani kwake sebuleni, mlango uko wazi, yuko mjini, yuko Dodoma. Anasema kitu cha ajabu kilishangaza. Anasema akiwa anatafakari, anasema sijawahi kula nyama tangu nimeanza kumtumikia Mungu. Akashangaa mnyama. Mnyama anaitwa digidigi. Watoto wa mjini, mmezaliwa mjini, hamwezi kujua digidigi. Digidigi, ukitaka kujua maana digidigi utawauliza baadaye wawindaji waliokulia huko. Yule digidigi akaanza kukimbia, hajui ametokea wapi. Wakati mlango uko wazi, yule digidigi akaingia ndani. Haleluya. Sijasikia mtu anamsemea Tony. Mimi namsemea Tony leo. Haleluya. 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 Mimi namsemea kwamba Yesu kujaza gesi kwenye mtungi ni jambo rahisi sana. Lakini kitu cha ajabu, hata Wakristo watumishi wa Mungu ndio wamekuwa wa kwanza kumdhihaki Tony. Wanamwambia huu ni usanii. Ni usanii, sio usanii, mimi sijui. Ninachojua ya kwamba Yesu anaweza kajaza gesi kwenye mtungi. Hicho ndicho ninachokifahamu. Sema amen. Anaweza, anaweza, anaweza. Mtungi kujaa gesi ni zaidi ya maiti kufufuka. Sema amen. Kama nafufua maiti, haleluya. Alimfufua Lazaro, amekufa siku 4, yupo kaburini. Ni jambo gani gumu linalomshinda? Nasema Yesu anaweza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Biblia anasema watu wa Nazareti miujiza haikutendeka kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ukipoteza imani kwa Yesu, usitegemee muujiza. Haleluya. Haleluya. Mtu amekufa siku 4, amezikwa, yupo kaburini. Ni jambo jepesi. Vipi kama likitokea leo, watu watasemaje? Watasema haiwezekani. Yesu alisema, kazi hizi nizifanyazo, naam nanyi mtazifanya na kubwa kuliko hizi. Huyo ndiye Yesu tunayemwamini sisi. Siku moja nikasema, Mungu, nataka ufanye jambo hili. Sitaki sasa leo nimtaje jina ambaye niliamua Mungu amsaidie, na alikuwa ananisaidia mimi pia. Nikamwambia Mungu, kama wewe ni kweli umenileta Dar es Salaam, Nije nikutumikie. Nataka mtu huyu, mtu fulani apate uhamisho wa kutoka kule alipo aje hapa Dar es Salaam, nitajua Mungu ni wewe umefanya. Haleluya, haleluya. Nikamwambia yule mtu, nikamwambia nataka nimwone Mungu mtenda miujiza. Nikamwambia andika barua ya kuomba uhamisho, alafu pitisha kwa mkuu wa shule, pitisha kwa mratibu, alafu nikamwambia kwa afisa elimu wa wilaya nitakwenda mimi mwenyewe. Akafanya hivyo. Na afisa elimu nilikuwa nishamuona, nishaongea naye kama mchungaji. Nikamwambia nataka mtu huyu umuhamishe. Yule afisa elimu akaniambia nitakusaidia, lakini mwisho wa siku hakunisaidia. Napiga simu hapokei, nikitumia namba nyingine anapokea. Namwambia mimi ndo yule mchungaji. Ananiambia nitashughulikia. Siku nyingine anasema nipo kwenye kikao. Nikachukua simu nikafuta namba yake kwenye simu yangu, nikasema sitampigia tena. Nitafanyaje? Na nataka huyu mtu ahame, atoke kule aliko aje Dar es Salaam. Kupata uhamisho wa kuja Dar es Salaam ni kazi ngumu sana. Halo? Halo? Siku moja nikiwa niko hapa Dar es Salaam, nikasikia moyoni niende Dodoma nikaonane na katibu mkuu wa TAMISEMI, simfahamu. Niende nikaonane naye. Nikafunga safari mpaka Dodoma. Nikafika pale nikamkuta msaidizi wake. Nikamwambia mimi nimekuja, mimi ni mchungaji, mtumishi wa Mungu. Nataka mke wangu ahame kutoka kule. Nishamtaja. Nilitaka au nimekosea? Nikamwambia nataka apate uhamisho. Akaniuliza, mchungaji, una dokumenti zote? Afisa elimu kasaini, mkuu wa shule kasaini, katibu wa afisa wa kata amesaini, na kwa katibu tawala imefika Dar es Salaam na huko. Nikamwambia mimi unaponiona hapa sina dokumenti yoyote, sina barua yoyote, lakini nimekuja, najua wewe unaweza ukanisaidia ukamhamisha huyu. Akainama chini, akainuka. Halo, halo, sina mtu niliowategemea kwamba wangenisaidia kumhamisha. Walisema hatuwezi, hatuwezi. Jambo la kushangaza, uhamisho wakati wa watu wengine umepita, umepita. Baadaye napigiwa simu, naambiwa uhamisho wa mke wako uko tayari. Sina barua nimeandika, sijapita kwa afisa elimu, sijapita kwa katibu tawala, sijapita popote, sijapita, sijatoa fedha.
Sijaonga kwamba nimetoa fedha, hapana. Mungu alifanya. Muujiza, haleluya, ni jambo linafanyika nje ya utaratibu, nje ya kanuni za kibinadamu, nje ya sheria. Huo ndio muujiza. Watu wanashangaa, wanasema inawezekanaje? Huo ndio muujiza. Haleluya, haleluya. Nilipokuja Temeke namtafutia shule, walipojaribu kuangalia wanaona barua ninayo na barua ilifichwa, wanasema hakunaga uhamisho wa namna hii, ni Mungu anafanya. Nafika pale anasema mbona hatuoni barua zozote zilizopitishwa na mamlaka husika? Mbona hatuoni? Bosi wao pale Masijara akawaambia nyamazeni, acheni, acheni haya mambo ya acheni, acheni. Jehova anafanya. Haleluya, haleluya! Huyo ndiye Mungu, nasema atafanya, hata kwako atafanya. Wakati unasema sina wa kunisaidia, sina ndugu yeyote, Bwana anafanya. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen kwa jina la Yesu. Unasema sina bosi kwenye ile ofisi, sina mtu atakayenisaidia. Nasema yuko Yesu, yuko Yesu, yeye anafanya, yeye anatenda. Haleluya! Akili zako, wanaimba CGM, wanasema akili yako inapofika mwisho, yeye ndipo anaposhangaza. Huyu ndiye Yesu. Haleluya, haleluya! Huyu ndiye Yesu ninayemhubiri mchana wa leo. Huyu ndiye Yesu ninayemtangaza mchana wa leo. Anafanya, anafanya, nasema anafanya. Namwona mtu mmoja yuko hapa, ana machozi, amejeruhiwa, hana msaada, anasema itakuwaje? Nataka nikwambie ibada ya leo imebeba majibu yako. Ibada ya leo imebeba muujiza wako. Ibada ya leo, ibada ya leo, Bwana ameniambia nitatembea, nitatembea. Yeye mwenyewe atakuja kwako, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, mwenyewe. Jina lake nani? Yesu, Yesu. Barikiwa, usiogope, barikiwa, usiogope, usiogope, usiogope. Mungu ameyaona machozi yako. Hata nilipokuwa niko pale akaniambia kuna watu wana machozi, kuna watu wana machozi. Nikataka nianze kulia, nikajikaza, nikasema hapana, hapana, wacha nisilie. Najua Yesu mchana wa leo, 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 mchana wa leo atashuka. Mchana wa leo, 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 mchana wa leo. Riko ramasaka ribabosi ribabosi, mchana wa leo usiogope. Nasema usiogope, nasema usiogope, nasema usilie tena, nasema usilie tena, usilie tena, usilie tena. Yupo hapa, yupo hapa, Yesu yupo hapa, hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Machozi yako, Nasema machozi yako hayatakuwa machozi ya huzuni, machozi yako yatakuwa machozi ya furaha. Nasema acha kuwaza, hata kufikiri sina mtu, hata kufikiri ubarikiwe, hata kuwaza itakuwaje, itakuwaje. Tunapofika mwisho, akili zetu zinapofika mwisho, wakati aibu imeendelea, wakati fedheha imeendelea, wakati dhihaka imeendelea, hapo ndipo mwanaume anapotokea. Wakati ambao unasema wala sijui nitafanyaje, itakuwaje kuwaje, itakuwaje kuwaje, itakuwaje kuwaje. Mariamu akasema mbona sina mume? Akamwambia achana na sayansi, achana barikiwe, achana na sayansi. Sayansi inafika mwisho, madaktari bingwa wanafika mwisho, maprofesa wanasalenda, wanasema hatujui, nenda kahangaike. Nasema wanaposema nenda kahangaike, wamefika mwisho. Wakati unahangaika, umekuja mahali sahihi, umekuja mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa. Namtangaza Yesu, yeye anatenda, yeye anatenda, yeye anatenda, yeye anatenda, yeye anatenda, yeye anatenda. Rabababababa, rababababa. Hata mchana sana ninapoongea, ninapoongea, ninapoongea kama nabii, ninapoongea kama balozi wa Bwana, kuna jambo, kuna mtu linamtendekea, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, liko jambo linatendeka, kuna jambo, kuna muujiza unatokea kwenye tumbo lako, kuna muujiza unatokea, naona muujiza unatokea. Simama mahali ulipo. Rababababa. Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Machozi yako ndio imetosha, mambo hayaendi, biashara haiendi, hauna kazi, unasema aibu mpaka wapi? Nasema umefika penyewe. Rababababa. Yeah. Ikimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu. Muujiza uko hapa, kimbilia madhabahu. Unasema nimechoka, unasema nimekata tamaa. Mtu mmoja wa imani, kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu. Wewe simama tu, simama, simama. Rababababahu riko ramasaka. Ninajua kuna watu wamechoka, kuna watu wametusikia jana, wamekuja mahali hapa, wamejua kuna madhabahu ya kweli. Nasema hujapotea, nasema hujapotea. Ndiyo, yuko hapa. Bila mafuta yuko Yesu, bila maji yuko Yesu, bila nini yupo Yesu. Mama mmoja sijui kama yuko hapa, ananipigia simu jana, ananiambia mchungaji, nimechoka, nimeenda kwenye ibada za mafuta, nimenunua mafuta, nimenunua maji, nimepewa chumvi, sijapata msaada. Mchungaji, nafanyaje? Nikamwambia yuko Yesu katika hii madhabahu. Nasema yuko Jehova, anaenda kubadilisha mambo. Nasema yuko Jehova. Rababababa, rababababa, rababababa. Naomba praise and worship team tuje hapa, tuje hapa tuimbe, tuje hapa tuimbe. Praise and worship team ije hapa, njoo imba, hata kama jambo linakuhusu, Yesu atakukuta wakati unaimba. Imba, imba, imba ule wimbo unasema kama ayala aionevyo shauku, kama ayala aoneavyo shauku. Imba wimbo huo, imba wimbo huo, walio na shauku. Rababababa, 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 yupo hapa. Imba praise and worship team. Imba wimbo unasema kama ayala aionavyo shauku, aionavyo shauku mito Ramasaka.
Yuko Roho Mtakatifu hapa, yuko Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko mtenda miujiza yuko hapa, yupo anashuka.
Nakutamani roho yangu yana kiu kama ayala watafutivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu yakutamani. Oh, nafsi yangu yakutamani.
Tafakari Yesu.
Roho yangu yana kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu yakutamani. Imba nafsi yangu
Imba katika roho.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Ni kweli hauna mtu, Yesu amekuja kwako, Yesu amekuja kwako, Yesu amekuja kwako. Kila aliyekuzuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achiliwa sasa kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka, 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 toka. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Inuliwa leo, pokea muujiza wako. Unainuliwa leo, unainuliwa leo, unainuliwa leo, unainuliwa leo, unainuliwa leo. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Kuna muujiza unatokea, kuna muujiza unatokea hapa, kuna muujiza unatokea. Endelea kuomba, endelea kuita, endelea kuita. Pokea muujiza wako, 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 pokea muujiza wako. Mlete hapa, sogeza huko mbele, mlete madhabahuni. Anapokea muujiza wake, mlete hapa juu, mlete hapa juu, mlete hapa juu, mlete hapa juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea muujiza. Pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia. Unaachiliwa leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo. Nafungua milango kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Yupo mtenda miujiza hapa, yupo mtenda miujiza, yupo hapa, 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 yupo, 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 yupo. Ita, ita, omba, omba, ita, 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 ita. Anakuja juu yako, anakuja juu yako, anakuja juu yako, anakuja, anakuja, anakuja. Pokea, pokea, pokea. Muujiza, muujiza, muujiza hapa, muujiza hapa, muujiza hapa, muujiza unatokea hapa, unatokea Muujiza wako, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Jambo la ajabu linatokea, jambo la ajabu linatokea, linatokea kwako. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Rababababa, rabababa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Nainua maisha yako, yupo hapa, yupo hapa, hautalia tena. Pokea muujiza, pokea muujiza. Pepo akuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie. Ayachiliwa, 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 achiliwa, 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 achiliwa zaidi hapo. Rabababa, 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 achiliwa, achiliwa. Wewe pepo achia, pepo, pepo. Kuna pepo hapa, kuna pepo hapa, kuna pepo hapa, kuna pepo hapa, kuna pepo hapa. Kwa jina la Yesu, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Ni saa ya muujiza, ni saa ya muujiza, ni saa ya muujiza. Pokea, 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 pokea kama upepo, pokea, pokea. Natengeneza muujiza. Achiliwa, achiliwa, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo,
Nijaze, nijaze
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Liko jambo jipya, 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 liko jambo jipya. Anakwenda kutenda, linatendeka sasa, linatendeka sasa, linatendeka sasa. Miamba inavunjika, miamba, miamba inapasuka. Tena muujiza, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako leo na kutangaza muujiza. Pokea muujiza wako leo. Hizo roho zikuachie, hizo roho zikuachie, hizo roho zikuachie. Kuna muujiza hapa, kuna muujiza hapa, kuna muujiza hapa. Unatendeka, unatendeka, unatendeka. Ndio, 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 ndio. Leo lako hapa, hayupo pepo hapa. Pepo anakuachia, pepo anakuachia. Pokea muujiza, Linatokea ndio, linatokea ndio, linatokea ndio, linatokea ndio. Rababababa, rababababa. Umepewa, umepewa, umepewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia muujiza, naachilia muujiza, naachilia muujiza, naachilia muujiza, naachilia muujiza, naachilia muujiza. Muujiza unatokea. Rabababa, kwa jina la Yesu. Kuna muujiza hapa, naona muujiza, muujiza unatokea, muujiza unatokea, jambo jipya linatokea, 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 linatokea. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simamisha. Ndio, simama. Sogeza hapa. Simamisha. Kuna roho iko hapa. Kuna shetani yuko hapa. Kuna shetani yuko hapa. Funika macho, usiangalie. Kuna shetani yuko hapa. Kuna shetani yuko hapa. Yuko hapa. Aondoka. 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 Ondoka. Ondoka sasa. Ondoka sasa. Ondoka sasa. Ondoka sasa. Ondoka. Ondoka kwenye kitovu hapo. Kwenye kitovu hapo. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Simamishe, simamishe. Simamishe tu, simamishe. Simamishe tu, simamishe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naachilia moto. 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 Naachilia moto.
Ni haja ya moyo wangu
Hakuna uchawi hapa. Pokea muujiza wako wa macho yako kuona. Pokea muujiza wako wa macho kuona. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Kila roho, kila roho, roho ndani yako ninaiondoa leo, ninaiondoa leo kwa jina la Yesu. Macho yako yaone, macho yako yaone. Fungua macho, fungua macho, fungua macho, niangalie, niangalie. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza muujiza hapa, natangaza muujiza hapa. Pepo lieka kwenye macho, pepo lieka kwenye macho, pepo lieka kwenye macho, toka giza, toka giza, toka giza, toka giza. Macho yako yaone, macho yako yaone kwa jina la Yesu Kristo. Macho yako yaone.
Simama juu. Simama juu. Nakuja kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na kutangazia muujiza leo. Na kutangazia muujiza leo. Kila roho iliyokamata maisha yako. Roho iliyokamata maisha yako. Roho iliyokamata maisha yako. Roho ya ulemavu. Roho ya ulemavu, ulemavu kwenye mikono. Ulemavu kwenye mikono unaondoka. Unaondoka. Ulemavu kwenye mikono yako unaondoka. Unaondoka. Naona shida kwenye mikono yake. Naona shida kwenye mikono yake. Naiona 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 shida hapa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uponyaji sasa. Pokea uponyaji. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza leo. Pokea muujiza. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Rabababababa. Rabababababa. Naunda muujiza. Muujiza unatokea. Muujiza unatokea. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Amen. Nitaka uje Bwana ombe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu, pokea muujiza Rosi. Pokea muujiza Rosi kwa jina la Yesu. Jambo jipya litendeke kwako. Jessica, pokea muujiza. Jessica, pokea muujiza. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza utakaoshangaza kwa jina la Yesu. Pokea Marina. Marina, pokea muujiza wako. Marina, pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako Marina. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako Manoti. Pokea Gabrieli. Pokea Manoti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Usiogope tena. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Yote yanawezekana. Pokea muujiza. Aibu yako inaondolewa. Bwana anaondoa hiyo aibu. Usilie tena. Bwana amevingirisha. Hiyo hali imevingirishwa. Hiyo hali imevingirishwa. Kuna muujiza. Kuna muujiza. Leo tarehe 10. Leo tarehe 10. Utaiandika. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako Abduli. Ya baba baba baba. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako Peter. Peter uinuliwe. Peter uinuliwe. Peter, pokea muujiza. Peter, pokea muujiza. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Maxon, pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Usiogope tena. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea Renatus. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza. Ni saa ya miujiza. Pokea muujiza Frenki. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Rababababa. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea Pastor Musa. Rababababa. Ribabababa. Rababababa. Rababababa. Kuna jambo jipya. Kuna jambo jipya linatendeka. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nakutangazia muujiza. Nakutangazia muujiza. Nakutangazia muujiza.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea muujiza wa uponyaji, pokea muujiza wa uponyaji. Nafuta kila mishale ya adui, ninaifuta kila roho inayokuandama, ninaifuta. Ni wakati wa muujiza wako katika jina la Yesu, amen. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naita muujiza, naita muujiza, naita muujiza. Liko jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo linatendeka. Pokea, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu, amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nafuta huo ugonjwa. Kuna ugonjwa uko hapa, kuna shida iko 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 hapa. Naiona shida iko hapa, naiona shida iko hapa, naiona shida iko hapa. Kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa. Ewe roho, ewe roho, acha binti huyu, acha binti huyu, acha binti huyu, acha mtoto huyu. Toka roho, toka, toka, toka. Operation inafanyika. Nafuta kila ugonjwa, kila maradhi aliyozaliwa nayo ninayafuta leo. Ninafuta hayo maradhi, ninafuta hiyo kesi, hiyo kesi inafutwa, hiyo kesi inafutwa. Kuna operation inafanyika, operation inafanyika katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Inua mikono yako juu, abudu pamoja na praise and worship team. Twende tuabudu kwa pamoja.
Abudu katika roho. Wakati tunamaliza huduma hii, ya baba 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 baba, abudu katika roho.
Mungu kama wewe hayupo, anayejibu kwa moto,
Anayejibu kwa moto hayupo.
Sema Mungu kama wewe
Mungu kama wewe hayupo.
hayupo, Anayejibu,
Anayejibu kwa moto hayupo.
Hayupo kama
Mungu kama wewe hayupo.
Amina. Ulisema utatenda miujiza katikati yetu, naam umetenda. Kila mmoja atakapotoka hapa, atakapojikagua, atashuhudia muujiza ambao umetendeka katika ibada leo. Kuanzia sasa na wiki inaanzia kesho, kila mmoja ataanza kushuhudia mambo ya kushangaza uliyoyatenda kwa watoto wako. Nami nimesema kama mjumbe wako, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umeyathibitisha haya, umeyawekea muhuri na kwamba miujiza imekwisha kutendeka. Nami ninawabariki watoto wako, nao wamebarikiwa. Waliokuja na huzuni wanarudi na furaha, waliokuja na aibu
Wanakuja na ushindi, waliokuja na uchungu wanakuja na amani. Bwana, imekuwa hivyo. Kama nabii ninayesimama mbele ya watu wako, nimewabariki watu hao, nao wamebarikiwa. Kuna mateso yatakayoendelea, wamewekwa huru, wasiozaa wanakwenda kuzaa, walio na changamoto ya uchumi wanakwenda kuinuliwa, kila mmoja kwa sehemu yake. Wagonjwa magonjwa sugu yaliyokosa matabibu wanakwenda kupokea miujiza yao, vipofu wanakwenda kuona, waliopoza e Bwana wanakwenda kuwa wazima tena. Imekuwa hivyo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Piga makofi mazuri Yesu.
Amen. Tuendelee kupiga Yesu makofi kwa
E Bwana wangu nitakuimbia,